Kumekuwa na makundi mawili makubwa kabisa katika suala la mwezi muandamo duniani, sizungumzii Tanzania, duniani. Kundi la kwanza utaona linazingatia mwezi muandamo wa popote. Mwezi utakapoandama popote ukathibitishwa kwamba umeandama, basi wao hufunga au wakafungua. Kuna kundi hili lipo, na si kundi dogo la kulidharau kusema viji watu vijijitu tu, la, ni kundi lina watu wasomi na watu mbalimbali, watu wengi tu. Na lilianza jambo hili kidogo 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 kidogo, kwa kuwa upande mmoja labda haukutoa hoja zenye kukinaisha na jambo likawa lazungumzwa kijazba. Nataka kuambia kitu kimoja. Masala haya yalipoingia mwanzo katika miji yetu humu, yalipoingia masala haya mwanzo katika miji yetu, wale waliokuja nayo walichanganya na mambo mengine yakazungumzwa haya katika sura ya jazba sana na ukali. Ikahesabika kwamba wewe ukikubali hili ukawa wafunga na mwezi wa popote, wewe ni mtu wa sunna, na ukikataa wewe khurafi. Na wale wa upande wa pili ilikuwa hawakujiandaa, walishtukizwa na hoja pengine, pakawa pazungumzwa hoja nyingi. Nakumbuka hata siku moja palitokea hapa Pongwe, mtu mmoja akaja akasema, kwanza sisi na Maka tumepishana siku mbili. Maka huko kama vile Maka iko mbinguni, siku mbili. Sasa akaleta hoja kwamba sisi siku mbili, sisi tuko katika mstari mmoja. Mmoja akaleta atlas ile ya kuonyesha kwamba mistari ile longitude, kuonyesha kwamba wale wako katika nyuzi 45 mashariki mwa Greenwich, na sisi ndio hivyo hivyo, kwa masaa yetu ni mamoja. Ondoa atlas yako darasa la 4 hapa. Basi kama mabishano katika sura hiyo si mabishano ya kielimu hivyo. Kwa mtu anaona kwamba shehe wangu anambia sisi na Maka tutapishana siku mbili, kivipi sasa? Kumbe sio siku mbili, kanidanganya, aingie huko. Unifahamu? Kwa hiyo sura ilikwenda katika hali ya vurugu mechi hivi, watu walikuwa hawajajiandaa, walikuwa washindana mara nyingi. Kauli zatolewa, wao wasema hivi, mara watu wengine watembea na vitufe vyao, dunia iko hivi na vile. Lakini watu wangetulia katika jambo hili kwa umakini, wasingefikia huko. Na ninakumbuka katika hili pia, katika hali hii, mwaka fulani mwanzoni mwa miaka ya 90, kama mtanikumbusha, mimi nalikumbuka hilo. Wakati ule mufti wa Tanganyika wa Tanzania na shekhe mkuu wa BAKWATA ni Sheikh Hamid bin Juma bin Hamid al-Buhri rahimahullah ta'ala wa ghafara lahu. Watu waliukataa mwezi umeandama, mwezi umetoka kuingia Ramadhani umeshaandama, wao wasema leo sisi ni bado, sisi bado, leo ni 29 mwanzo kabisa, bado 29 hivi au 30, lakini waliukataa mwezi wa kuingia Ramadhani. Ilipofika mwezi 28 Tanzania sehemu nyingi mwezi ukaandama, watu wakauona, na mimi niliuona. Watu wote waliona mwezi. Nani anakumbuka hili jambo? Mwezi ukaandama bwana. Wale waliofuata kumfuata mufti wakafunga siku 28. Wale waliosema mwezi wa popote wakafunga siku 29. Jambo lile lilichangia kwa kiasi kikubwa sana kuwarudisha nyuma watu wengine. Kuna do kumbe sasa atalipa mwenyewe. Maana Sheikh Mufti alikuja akasema watu walipe, utalipa wewe mwenyewe. Tabidi Waislamu mlipe siku moja, utalipa wewe. Nadhani hili litakuwa linakumbuka leo kutokea kwa watu wazima, wanalikumbuka jambo hili lilitokea hapa nchini. Kwa hiyo vitu kama hivi vikawa vimechagiza katika kuzidisha huu mfarakano na kuona kwamba mbona kama tutoe michanga ya macho hivi tubabaishwa. Kwa nini watu wakataa mwezi? Bali katika mwaka mmoja palitokea hapa Tanga Idi tatu. Idi tatu. Kuna watu walitangulia, wale watu wanaosema mwezi wa popote, lakini pia mwezi ukawa umeonekana maeneo Tanga sisi au Kivumbitifu huku na maeneo mengineo katika maeneo ya Tanga. Pia mwanzo wa miaka 90 ile. Kwa hiyo watu wa mji wa Tanga na miji mingine na Tanzania kwa ujumla wakafungua siku ile. Ile watu watamta tu shamsia. Watu wamekuja na miaruma yao na makoti siku ya Idi, Allahu Akbar Allah. Sheikh akatoka, kuna nini huko jamani? Ambapo Idi, ndenze nini Idi kesho. Idi ikawa kesho yake kweli. Kwa hiyo Idi ya kwanza, Idi ya pili, Idi tatu. Vitu kama hivi Vimeleta mazingira ya watu kuona kwamba mbona kama jambo watu hawako nalo serious hivi, wenye mamlaka na wenye kulisimamia hili jambo, likachangia kwa kiasi kikubwa sana kuwapa nguvu wale wanaosema mwezi unapoandama, hususan Saudia. Huo ndio ukweli, mwezi unapoandama popote, hususan Saudia, kwa sababu wale mabwana wamewekeza kwa kiasi kikubwa sana katika suala la mwezi mwandamo. Hawataki, wako serious yani, hawataki mzaha. Kwa hiyo watu wakajiweka hivyo, imani ikawa imetoka kwa watu, kwa wale waliopewa mamlaka. Na mambo mengine yametokea karibuni hapa. Mfano, watu labda wako baharini au wako mashambani, mtu ko shamba huko porini, huko mbugani, ameuona mwezi, huku shekhe atangaza asema sisi tushafunga taarifa za mwezi saa 2 usiku, amefunga taarifa ya mwezi. Wafungaje? Mtu akwambia sisi watu wa Kibiti huku tuko mahali fulani tumeuona mwezi, sema sisi tumefunga hizo taarifa, atupokei tena taarifa za mwezi. Bali hili la juzi hapa la mwezi wa Ramadhani lilitokea Kenya, watu wameuona mwezi, watu wamekaa kwenye kikao, tena wote ni masufi wengine, makadhi na watu wake, watu wameuona mwezi. Sasa makadhi anakaa anajadiliana, anapokea simu huku na kule, jamani vipi huko vipi, ifika saa 3 saa ngapi, watu wakachanguka. Mmoja katika wale waliokuwepo alitoa taarifa, bwana sisi tumpigia kadhi apokei, na wewe tumekupigia upokei, lakini tuna taarifa hapa kwamba tumeuona mwezi. Kadhi asema mimi sitangazi. Shehe tangaza bwana, mwezi ndio umeonekana. Mimi sitangazi, fungueni nyenyewe. Likaleta balbala, nadhani zikarushwa hapa, ikarushwa maneno mengi, watu wakitafunana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo vitu kama hivi ambavyo watu wanaona kwamba hawako viongozi waliopewa mamlaka kama vile hawako serious katika jambo hili, na ni jambo la ibada,